Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Yeah, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, nenda ukawaonye waache maovu yao, nenda ukawaonye watu waache maovu yao. Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu, yolele mame, taifa la Yuda lilimwasi Mungu, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Yeah, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, nenda ukawaonye waache maovu yao, nenda ukawaonye watu waache maovu yao.
Senga. Kwa siku ya leo nina habari njema au nina habari ya kupenda kuwashukuru ndugu zangu ambao wanazidi kusapoti wasanii wetu, na kwa siku ya leo nina kitu kimoja kinapenda niwaambie, napenda tusaidiane kwa sababu kuna fikiri kuna mwezi huu unapita, kuna wimbo ambao umetoka wa IMELA ambao una trend sana kwenye YouTube, unafaa vizuri kwenye wiki hizi mbili ambazo imeshakaa kwenye YouTube, ukiangalia viewers ni nzuri sana. So kitu gani napenda kuambia? Kuna video ambazo walikuwa wakitumia watu tofauti tofauti, nafikiri walikuwa wanamtumia ndugu yangu Fideli, walikuwa wanamtumia zile video. Kama sisi Masifa Entertainment tumezichukua tukazikagua tukaziangalia, kuna watu wamefanya vizuri sana kwenye video zile. Na nikisema video ni zile zile video ambao watu wanajirekodi wenyewe. Sasa tukasema tukachagua video kama 6 ambazo tutazileta hapa, mtaziona. Hizo video 6 ni watu ambao wameimba vizuri, wamefanya vizuri sana. Tunaomba watu ambao watatizama video hii, please uweze kushare na mtu mwingine naye aweze kuchangia kwenye hii promotion au kwenye hii competition. Hao watu 6 ambao wamefanya vizuri tutawachukua, tutatia pale wa kwanza, wa pili, wa tatu hadi wa sita, lakini sio kusema sema ndio wamewin. Watawini aje? Ninyi ambao unanitizama hapa au ninyi ambao utatizama na kusikia kwa haki kabisa kusema huyu amefanya vizuri. Kwako wewe kama shabiki, ukisikia vizuri yule ameimba vizuri, amefanya kazi nzuri, hata wewe utaandika pale ule amen. Kwa sababu ni video 6, utaandika ya kwanza, ya pili, ya tatu hadi ya sita. Kwa wewe ambao umeona ya wapi ndio inastahili kuwa ya kwanza, ya pili hadi ya sita, utatia pale. So itatusaidia sisi kupata mshindi, na tunafanya hivi kwa kupromote kazi ya IMELA ya ambayo ni unajua kwaya ya Filadelphia Choir hapo Marekani ni kwaya kubwa na inafanya vizuri sana. So tunawaomba nyinyi mashabiki kwenye video hii tuweze tushare na watu wengine kwa sababu wafanye hiyo promotion, na kwa ule mtu ambaye atatoka wa kwanza atapata nini? Mnaweza mkajiuliza, kwa sababu nafikiri kutakuwa na zawadi ambayo Masifa Entertainment itaitoa kwa ajili ya ule mtu ambaye atakuwa wa kwanza au ambao watu watachagua. Haitakuwa zawadi kubwa, itakuwa tu zawadi ndogo ya kushukuru kwa kusema kwa wale kwa kusema amekamata muda wake wa kujirekodi na kwa kuweza kufanya kama mambo ya kupromote kazi ya wasanii. Sisi Masifa Entertainment kazi yetu ni kupromote, sio kusema labda kuna wasanii sisi hatuna msanii au sisi hatuna timu au kitu kingine. Ni kazi tu ya kusapoti vijana wetu. Kama tuseme tunaweza tukatoa shukrani na kumpatia pongezi kiongozi wa kwaya.
Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Yeah, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, nenda ukawaonye waache maovu yao, nenda ukawaonye watu waache maovu yao. Katika utawala wake Yoyakimu Mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Eya, ndipo neno la Mungu lilimjia.
Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Heya, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, ndipo neno la Mungu.
Nalia, nalia, ah, ah, nalia, nalia, ah. Nilifikiri kanisani ndipo kuna amani, lakini sivyo. Nilifikiri kanisani ndipo kuna amani, lakini sivyo. Chanzo cha maovu chimbuko tena ni kanisani. Chanzo cha maovu chimbuko tena ni kanisani.
Katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, katika utawala wake Yoyakimu mwana wa Yosia, taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Ea, ndipo neno la Mungu.
Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Taifa la Yuda lilimwasi Mungu. Yeah, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, ndipo neno la Mungu lilimjia Yeremia, nenda ukawaonye waache maovu yao, nenda ukawaonye watu waache maovu yao, waache.
Shukrani na kumpatia pongezi kiongozi wa kwaya Fidel Ilondo ambaye anafanya vizuri sana hapo Marekani, na tutazidi kuwasupport, tutazidi kusupport kila msanii. Hii kazi ambayo tunafanya leo kusema tunatoa zawadi kwa wale ambao watatoka wa kwanza, sio tu kwa hii kwaya, itakuwa kwa kila wasanii ambao watatoka, nyimbo ikitoka vizuri tutakuwa na vitu vya kufanya. So nashukuru sana kwa wale ambao wamenifuatilizia, na please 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 usisahau wakati unaona video hii, usisahau kutoa nani namba zako pale, usisahau kutoa comment yako kusema wapi nani anastahili kuwa wa kwanza, wa pili hadi wa mwisho hadi wa sita. Itatusaidia sana kwa kupata mshindi. Asante sana.